Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, naomba niushukuru uongozi wa BAKWATA kwa kuweza kutupa mwaliko huu wa kuja kutoa salamu zetu kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA. Tunashukuru sana, na kiongozi wetu katibu mkuu yupo. Naomba katibu mkuu nitoe shukrani za dhati. Kwa jina kama alivyonitambulisha katibu, naitwa Bakari Sango Kisuda. Katika idara yetu ya Islamic Banking ya CRDB ambayo tumeipa jina zuri tu la Albaraka Banking, mimi ni meneja wa biashara, business manager, nikiwa miongoni mwa wasaidizi wa mkuu wa idara ambaye mkuu wa idara ya Islamic Banking ya CRDB anaitwa Bwana Rashid Hemedi Rashid. Kwa hiyo akaomba nije nimwakilishe kwenye kikao cha leo kutoa salamu za Albaraka. Baada ya hayo, ningeomba niufahamishe mkutano wa halmashauri kuu kwamba tumeomba kuja angalau tutoe kidogo kile ambacho kinafahamika kama Islamic Banking ya CRDB ili angalau wajumbe wafahamu nini maana ya Islamic Banking ya CRDB. Na tunaomba salamu hizi basi tuzifikishe huko kwa wale tunaowaongoza, kwa sababu nilikuwa nikiangalia kwenye katiba naona wajumbe wa halmashauri kuu wanatoka katika kila mkoa, wapo mjumbe mmoja mmoja katika kila mkoa. Kwa hiyo naamini salamu zangu hizi za Albaraka zitafika katika mikoa yote ya Tanzania. Kwanza nianze kwa kusema Albaraka Banking au huduma za benki ya Kiislamu ya CRDB ilianzishwa mwaka 2021 mwezi Novemba, ndio ilikuwa ufunguzi rasmi, lakini shughuli za kibenki zilianza mwezi Disemba 2021. Watu maalum ambao tumeweka kwa ajili ya kusimamia huduma za Islamic Banking ziende kwa misingi ambayo imewekwa na sheria, na katika kuhakikisha kwamba tuna comply vizuri au tunaendana vizuri na sheria, zile akaunti na mikopo ambayo tunatoa katika Albaraka Banking ya CRDB zina kodi maalum, yani zina utambulisho maalum kwamba ukifungua hii account moja kwa moja inajulikana hii ni ya upande wa Islamic, yani inatenganishwa baina ya ile ya kawaida na hii ya Islamic. Na sisi ambao ni watendaji tunahakikisha kila siku tukiamka tunaangalia kwamba zile akaunti zetu ambazo zilikuwa zimepata tuseme nini, amana. Je, zile amana zilizolala nazo jana ndio hizi ambazo tumeamka nazo leo? Hivyo hivyo kwa upande wa mikopo, kama tulikuwa tunajua kabisa kuna mkopo fulani ambao umeprosesiwa kwenye upande wa Islamic, je, umewekwa vizuri kwenye system kwamba umefuata zile taratibu za sheria? Kwa hiyo ni moja ya kazi ambayo tunahakikisha kwamba kuna utenganifu baina ya ile mikopo ya kawaida na upande wa Albaraka, lakini kwenye accounts vile vile zile pesa zote ambazo zinaingizwa kwenye hizo accounts vile vile zinabakia kwenye upande wa uendeshaji wa Albaraka Banking. Kwa hiyo naomba niwatoe kwa wale ambao labda walikuwa wanashaka kama hizi accounts au tuseme zile funds zinaweza zikawa zina mchangamano, ni kwamba sisi tulizingatia hilo kwamba lazima kuwa kuna uangalizi maalum ambao utatenganisha zile funds ambazo ziko kwenye akaunti za kawaida na zile ambazo ziko upande wa Albaraka. Na haya yote tunayafanya tukiwa tuna bodi elekezi ya sheria ambayo inaundwa na maulamaa ambao wamebobea katika mambo ya miamala ya kifedha Tanzania. Kwa hiyo tunao bodi elekezi ya sheria ambayo ina mashehe ambao wamebobea katika miamala ya Kiislamu ambao ndio wanatupa maelekezo ya uendeshaji wa shughuli zetu za Albaraka Banking. Kwa hiyo hilo ningeomba niwatoe wasiwasi. Sasa rai yetu kama Albaraka Banking kwenu wajumbe ni kwamba sisi kama Albaraka Banking ya CRDB tumekuwa kwanza na mahusiano makubwa yana karibu sana na Baraza la Waislamu la Tanzania BAKWATA, kuanzia kwenye ngazi kuu lakini mpaka na kwenye zile taasisi zake. Namuona Mama Shamim Khan hapa, JUAKITA amekuwa ni katika wadau wakubwa sana wa Albaraka Banking. Na hata mama yangu simuoni Mama Mariam, nadhani leo pengine simu alikuwa, lakini JUAKITA Dar es Salaam hasa tumefanya shughuli nyingi sana na Albaraka Banking, Mariam Mtambo na lakini vile vile tumeshirikiana sana na BAKWATA makao makuu katika shughuli mbalimbali za kijamii na ikiwemo hata shughuli za Maulidi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuwa karibu, lakini vile vile kwa kutambua umuhimu wa maendeleo ya jamii ya Kiislamu, kwa sababu unaanzisha benki kama hii ni lazima iwakomboe Waislamu kiuchumi. Kwa hiyo sisi katika kuhakikisha hilo linatendeka, tuliweza ku process na baadaye kupata kibali cha kutoa tunasema uwezeshaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la kibiashara kule Bukoba, yani Bukoba Commercial Complex, ambayo sasa hivi ule uwezeshaji wake uko kwenye hatua za mwisho kuanza kutolewa. Kwa hiyo unaweza mkaona na ni uwezeshaji mkubwa, kwa sababu Bukoba pale, kwa wale ambao wamepata bahati ya kutembelea, nadhani nimemwona shehe wa mkoa wa Mwanza hapa yupo. Kwa wale ambao wameweza kutembelea Bukoba, lile eneo la Bukoba pale liko katikati ya mji. Tukipata commercial complex pale, tunaamini italeta athari kubwa sana kwa Waislamu wa pale. Kwa hiyo huo ni mradi ambao tumeanza nao na ni mradi ambao utazunguka eneo lote pale la kiwanja cha Bukoba, lakini tutaendelea na miradi mingine ambayo tukiifanyia upembuzi yakinifu, then tunaweza tukaendelea naye. Sasa rai yangu nyingine, kutokana na haya mahusiano mazuri ambayo yameanza baina ya uongozi wa juu wa BAKWATA na Albaraka Banking, naomba tuendeleze mpaka huku katika ngazi ya chini kabisa. Na katika hilo ningeomba nitoe msisitizo katika agizo lile alilolitoa mufti wetu Dr. Alhaji Abubakar bin Zubeir, kwamba alitoa agizo mwezi wa 4 mwaka jana wa kufungua akaunti za Albaraka katika taasisi zote na misikiti yote ambayo iko chini ya BAKWATA Tanzania nzima. Tulipata mwitikio mzuri, lakini haukutosha. Kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tukiyatuma matawi yetu kwenda kutembelea kwenye katika ngazi za BAKWATA labda wilaya au kwenye zile tarafa, tulikuwa tunapata mrejesho kwamba hiyo taarifa hawana. Sasa kwa sababu kuna mjumbe kutoka kila mkoa, basi tunaomba mlisisitizie lile agizo lipo na sisi hiyo barua tunayo. Kwa hiyo tunaomba tumuunge mkono mufti kama ambavyo alivyoona kwamba alikuwa na majadiliano na sisi kabla ya kutoa agizo, na akaona ni muhimu mahusiano haya yakiendelea kwa taasisi zote ambazo ziko chini ya BAKWATA, basi tunaomba na sisi mtuendelee kutuunga mkono. Katika watu ambao wamefanya kazi kubwa sana, sitoacha kumtaja, ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Sheikh, umefanya kazi kubwa sana, maana nilikuwa mpaka napata zile klipu mwili unanisisimuka, maana alikuwa anatuwakilisha vizuri sana kwenye nani, na nadhani katika mkoa wake, katika ile mikoa ambayo imefanya vizuri sana katika ufunguzi wa akaunti. Basi naomba nitoe rai kwa viongozi wengine wote, viongozi wetu nyinyi, hii taasisi au tuseme hii huduma ya Islamic Banking ilianzishwa ikiwa walengo wakuu ni Waislamu. Huwezi kuanzisha nani ya huduma za Kiislamu afu kutegemea watakao kuja ni watu wengine.
Sasa ili tu kwa sababu uongozi wa juu ulishawishiwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba hii huduma inahitajiwa na Waislamu ambao wanakwazwa na zile huduma za kawaida, basi natakiwa tuonyeshe kwamba kweli hizi huduma tulikuwa tunazihitaji, na tunazo akaunti mbalimbali ambazo zinakidhi karibu makundi yote ya kijamii. Zipo akaunti ambazo tuliweza kuziweka ili angalau zimrahisishie muumini wa dini ya Kiislamu asipate hata makato makubwa katika mambo ya uendeshaji wa akaunti. Zipo akaunti ambazo hazina kabisa makato ili kuweza kumwezesha Muislamu kufikia malengo yake ya kuwa na akaunti, kwa sababu katika jamii ya leo huwezi ukaishi bila ya kuitumia benki. Yaani itakuwa kidogo ni unajiweka kwenye wakati mgumu kama hutumii huduma za kibenki kabisa. Tumia zile huduma kwa mujibu wa kipato chako kilivyo, basi angalau uwe na akaunti mojawapo katika hizi ambazo nitakazozitaja. Sababu ya nimepewa muda mfupi wa salamu, naomba tu nimalizie akaunti mbili tatu tu, alafu tu mengine yote tutawasiliana kwa njia za kawaida. Kwanza tuna akaunti maalum ambayo tuliiweka kwa ajili ya kumwezesha muumini wa dini ya Kiislamu kutimiza ile nguzo ya tano ya Kiislamu ambayo ni kwenda hija. Kuna akaunti ya kwenda hija ambayo tulianzisha maksudi ikiwa haina makato yoyote. Si wakati wa kuweka, si wakati wa kwa maana ya uendeshaji, wala si wakati wa kutoa ukiwa umetimiza ile nani yako ya kwenda hija, kile kiasi chako cha kwenda hija, hutokatwa chochote. Na akaunti hii inafunguliwa kwa kima kinachoanzia $100, kwa sababu tunajua gharama za hija huko zipo kwa $100. Lakini kwa yule ambaye anasema nitakuja kubadilisha hizi pesa baadaye, basi angalau kile kiasi ambacho kinaendana na $100, of course tuliweka sisi shilingi 100,000 kwa upande wa shilingi. Hii akaunti inamwezesha mtu kuweka kiasi kidogo kidogo kwa jinsi anavyopata. Hakina kima maalum. Ukishaanza na $100 au shilingi 100,000, baada ya hapo hata ukiweka 10,000 unapata, unaweka 10,000, 20,000, 50,000 na kadhalika, lakini mpaka utakapotimiza lengo lako la kuchanga zile pesa za kwenda hija. Haya mambo yanafanyika kwa wenzetu kwa malengo mengine. Kwa mfano, huwa tunaona wazungu wengi sana wanakuja Tanzania kutembea, lakini wale kwa mujibu wa utafiti uliofanyika hata kwenye baraza la utalii, wanasema wengi huwa wanachanga, yani zile pesa ni za kuweka kidogo kidogo, wanadunduliza alafu ikifika wanaenda. Kwa hiyo wao kama waliamua kwamba wanafanya kudunduliza alafu wanakuja kufanya ziara ya kuja Afrika kutembelea labda mbuga za wanyama na kadhalika, kwa nini sisi jamii yetu ya Kiislamu isiweke pesa kidogo kidogo, hata kama itatumia miaka 5 miaka 10, lakini unaweka pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kutimiza lengo la kuja hija. Na hija hii tumeiweka ile hija kubwa au umra, kwa maana hija ndogo. Kwa hiyo vyovyote vile unaweza kutumia hii akaunti. Lakini tuna akaunti vile vile kwa sisi tuna watoto wetu, kuna akaunti za watoto nazo ambazo hazina makato yoyote. Na gharama za uendeshaji na zenyewe hazina vile vile. Tunazo akaunti nyingine, kuna akaunti inaitwa Fahari. Hiyo akaunti ya Fahari ufunguzi wa kiasi cha kufungua ni shilingi 10,000. Kiwango cha uendeshaji ni shilingi 1,500 kwa mwezi, na hazina tozo nyingine za mwezi. Ukishindwa sharti lake ni kwamba halina tozo, lakini ukishindwa kuendesha utalazimika kuanza kuchajiwa. Kwa hiyo ukishindwa kuwa unaitumia ile account kwa miezi 12 ndio utaanza kuchajiwa. Lakini mwanzo gharama za ufunguzi ni shilingi 10,000, gharama za chini, samahani ilikuwa nimesema gharama za uendeshaji, gharama za chini ndio za uendeshaji ni shilingi 3,000, kwa maana account isiwe chini ya dola, ni shilingi 3,000. Lakini gharama za uendeshaji ni hazipo, ila ukishindwa kuiendesha kwa miezi 12 ndio unaanza kuchajiwa gharama za uendeshaji. Hizo ni akaunti ambazo nilisema ni vizuri kama tukishare ili tuweze kuzitangaza kwa waumini. Lakini kwa upande wa akaunti zile za misikiti tuliweka vile vile akaunti za misikiti ziwe kwenye Kundi linaitwa La Hodari ambalo na lenyewe halina gharama za uendeshaji. Kiasi cha kufungua kinaanza shilingi 10,000 tu peke yake. Hii tulifanya makusudi kwa sababu msikiti sio sehemu ya kuzalisha chochote. Sasa huwezi kuiwekea gharama za uendeshaji wakati tunatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo kwa haya machache mtaniwia radhi, nimechukua muda mrefu kidogo, lakini nilikuwa naomba niyafikishe kwenu ili mtusaidie katika kufikisha kwenye waumini katika maeneo yenu ya utendaji. Nashukuru sana. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.